Kukawa na njaa na shida kubwa sana. Na Mungu akamtokea, akatuma malaika, akatokewa na malaika, kaambia wewe ni shujaa. Gideon akauliza, mimi ndio ni shujaa, na hii njaa imetoka wapi? Kama mimi ni mtu wa Mungu, kama kuna mambo haya, kwa nini haya yametokea? Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu akazungumza, na alipozungumza ikapatikana jibu. Sasa lazima ipatikane jibu. Haleluya.
Amen.
Pale tu unasemaje? Lazima jibu lipatikane. Mungu anasema hakutakuwa na tasa. Kwa nini tasa inaonekana kwa watu wa Mungu? Ha? Mungu anasema hakuna vifo vya mapema. Tena watu wa Mungu watakufa wakiwa na nguvu zao kamili. Haleluya. Kwa nini watu wanakufa mapema? Mungu ndio akona makosa? Hana makosa Mungu. Mwanadamu ndio hataki kusikia Mungu. Haleluya.
Amen.
Siku moja nilikuwa nazungumza na nyinyi hapa. Kamwambia rika langu saa hii hawezi kutoka hapa akafika pale kwa shule. Paka uende na mzato. Sema huwa suhusika. Ha? Lakini mimi ninaweza toka hapa saa 11 nani saa 2 ninakupigia simu nimefika Ronge Mwakaleli. Nimetoka hapa tu saa 11. Saa 2 na sasa naenda nikaenda nikirogoa bantu na chi na kufunyira ushuhuda. Sisi ngole kwenye kazi. Maana sasa siku moja nilitoka hapa, tulikuwa tumewacha nani hapo, kufika huko hata umefika, mwambia nimefika saa 1:30.
Amen.
Kweli? Na bahati tena nimeenda huko kufika saa 3 kasorobo, napigiwa simu, ninatakiwa asubuhi saa 2 natakiwa Embo kwa mkutano. Hata watu walishangaa, na tumetoka nimetoka huko. Basi hai ni Bwana.